Yo, leo soka kitaa tumeingia mtaani kuweza kutazama mchezo wa timu ya Yanga Africa ambao wao walikuwa wanacheza na timu ya CBE kutokea Ethiopia. Na licha ya timu ya Yanga kupata ushindi, lakini watu wanaonekana kwamba hawajaridhishwa na matokeo. Hivi unahisi ni nini kimepelekea kuwa hivyo?
Shauku ya kwanza ilikuwa ni expectation ya washabiki wa Yanga. Wakiangalia, wakitazamia mchezo kwa waelekea CBE, walikuwa wanajua ni mchezo mwepesi. Basi wameingia katika first half wakitegemea kwamba watapata matokeo mapema sana ili mechi ishie huko huko, yani kwa ukirudi huko Tanzania ifanye mazoezi. Sasa baada ya hapo kuonekana wamecheza, wametengeneza nafasi nyingi sana wakati wa kipindi cha kwanza, lakini kuangalia bahati kwa upande wao, wakaangalia katika dakika 35 walitengeneza nafasi nzuri sana, dakika 40 ndipo wakataja kupata goli dakika 45. Kuangalia Prince Dube leo alikuwa yuko committed, lakini tuseme alikuwa bahati haikuwa upande wake. Ukiangalia kipindi cha pili baada ya kufanya some exchanges na substitutions, tumeona pale Yanga kidogo wamedominate na kidogo CBE walikuwa wamekuja wamejipanga kudefend kidogo na kuattack kama vile counter attacks. Na Yanga wakawa wamegukia hilo kitu, wao wakawa wamebadilisha, wakaona kabisa kwamba wamepelea sehemu, kabidi wafanye substitution na kupelekea game kuisha hivyo hivyo 1-0.
Wewe unahisi ni nini ambacho kimewakwamisha Yanga wasiondoke na ushindi wa kutosha siku ya leo?
Kwa cha kwanza ukikumbuka hii ni game Yanga wakiwa ugenini. Hapo ni mashindano makubwa sana. Cha pili expectation, mama sema matarajio makubwa sana ya washabiki na timu na benchi zima la ufundi nimepelekea kuwa hivyo, lakini
Sasa hapo kwa matarajio ya mashabiki yanahusianaje na Yanga kupata matokeo machache?
Kwa watu waliokuwa wameangalia kwa takwimu zinavyoonyesha CBE ni timu ndogo sana kwa uwezo wa Yanga. Kirank Yanga ni kubwa sana kuzidi CBE. Kwa ukiingia uwanjani ukiangalia na uwanja pia Yanga na wachezaji quality players wa kutosha, mzinganisha na CBE, wana professional team, wana professional bench, wana safu nzuri sana. Ukiangalia Yanga ikutegemea kutoka na ushindi mdogo kama huo. Kwa hiyo itajitakiwa kupata 3 kuendelea over kuanzia 2.5, mambo yalikuwa mazuri sana, lakini unajua kila siku sio Jumatatu, siku zingine ni Jumapili. Kwa hiyo tunakubaliana na matokeo yalivyotoka. Kwa hiyo Yanga wamechukua ushindi wa goli 1, ushindi mzuri lakini sio ule sana.
Unazungumziaje performance ya Aziz Ki kwenye mchezo wa siku ya leo?
Siku ya leo Aziz Ki kiukweli hakuwa kwenye mchezo au mchezo wake haukuwa mzuri, kwa sababu kila kitu alichokuwa anakifanya ilikuwa ni makosa tu. Hata akigeuka unaona yani kama vile amekuwa mzito. Kwa siku ya leo kwa kweli mechi haijamwendea vizuri.
Wanasema anacheza kibosi pale, ni kwamba ndio hela anazopewa nyingi au tayari ana anacholidai soka la Tanzania. Unajua alikuwa mchezaji bora msimu uliopita, kwa hiyo ameridhika.
Hapana, hajalizika. Yule bwana mimi namkubali sana. Kwanza akati tamaa. Mimi siwezi nikasema kwamba kalizika. Hata akiwa anacheza waga anaelekeza, unaona alikuwa kama mwalimu au kama yuko nje katolewa sababu waga anaelekeza, anasimama, unaona anaonyesha bwana fanya hivi, fanya hivi. Yule ni mtu ambaye anapenda timu yake damu damu. Kwa hiyo hawezi kucheza kibosi. Sema leo kuna msimu wa leo kwa kweli siku ya leo haijakaa vizuri kwake. Naweza nikasema hivyo.
Wewe unawashauri nini timu ya Yanga Africa?
Yanga mimi nawashauri tu waendelee kupambana, maana ubingwa wanaweza kauelekea kwa msimu huu. Pia na klabu bingwa wanaweza kufika hata hatua za mbele labda.
Unawaona Yanga kwenye ubingwa?
Ubingwa wanaweza wakachukua, wanapambana. Hamna kwa Tanzania hii hamna timu ya kuzuia Yanga wakiwa kwenye ubora wao.
Hata nyie Simba. Yaani wewe unakiri wazi.
Iko wazi.
Hii ni exclusive jamaa, narudi nyuma kabisa.
Iko wazi.
Huyu ndo shabiki wa kwanza wa Simba aliyekiri kwamba Yanga kwa msimu huu atabeba ubingwa. Tunaanzia hapo. Kwa nini unaiona Yanga inaweza kubeba ubingwa?
Yanga ni bora kwanza blaza, hata kwa kuitazama inavyokuwa ipo uwanjani tofauti na Simba. Kwa sababu Yanga ikiwa uwanjani unaona kabisa kuna hii timu inatafuta kitu. Umeona? Inapambana sana kupata matokeo tofauti na Simba ambayo Simba ikiwa uwanjani unaona hivi timu inacheza inashambulia yenyewe inafanyaje? Huoni mpira haueleweki kabisa.
Mmesajili vijana lakini.
Hapana, nitakataa kwa sababu timu inamtoa Chama ni mzee na mwacha Mzamiru kijana, ushinda kuelewa ni timu ya aje hiyo.
Yaani kijana wangu umekuwa kisoka.
Kwa hiyo Simba ni nini ambacho kinawakwamisha mpaka saizi wewe shabiki wa timu kabisa unakosa tumaini na timu yako?
Simba kweli brother, mimi Simba sije kuiona katika ubora kwa sababu Simba yani kocha, yani kwanza kocha mbinu wana ukiangalia sasa kocha anakuambia Anakuambia striker ule Mkwala ni mbovu. Umeona, anaita striker mwingine huyu ambaye sijamuona wachezaji wake hana chochote. Umeona? Yaani timu Simba sijaona mimi katika ubora wote kwanza nitatetea.
Sasa washauri mashabiki wenzio wa Simba hapa, waambie kwamba ni nini ambacho mnapaswa mfanye ili muwe bora, na unaiona wapi katika michuano yote inayoshiriki Simba?
Yaani Simba blaza kwa kwenye kuondoka na mataji itokee labda bahati nasibu tu au labda timu waziroge. Ila bila timu pia dakika 90 Simba sioni popote. Kwa sababu Simba yani wachezaji wao ni ule ule kila siku, kama unafuatilia game Simba wanacheza vile vile, yani mechi, yani hata kama mechi haieleweki, wenyewe wanacheza ovyo ovyo ambavyo havieleweki. Tofauti na timu zingine, ukiwa timu inatafuta matokeo, wewe inapambana, inatafuta matokeo, inapambana, tofauti na Simba. Simba ina ubora kutafuta matokeo.
Mwanangu umekuwa
Blaza, unamsikia huyu?
Namsikia.
Huyu anasema kwamba Simba haioni ikibeba kombe lolote na ni shabiki mwenzio wa Simba. Wewe unalizungumziaje hilo?
Hilo unavyolizungumzia, asikate tamaa, sababu kikosi kilikuwa ni kibovu, lakini kwa sasa hivi tumerudi kwenye mfumo. Kwa hiyo yani asikate tamaa.
Nakwambia usikate tamaa.
Hapana, unajua baadhi kwa hivyo usikate tamaa, ile timu inapambana. Sasa timu haipambani blaza, lazima ukate tamaa. Timu haipambani kabisa, timu huioni kama inapambana, inashinda ile papato papato.
Sasa si katika michezo yote ya ligi ambayo mmecheza, mbona mmetoka na matokeo 4G, 3G.
Yaani kutoka na matokeo ni vitu viwili, yaani matokeo na kucheza mpira ni vitu viwili tofauti blaza. Kwa sababu unaweza ukashinda tu kwa mpinzani alivyokuwa yeye mwenyewe. Mpinzani mbovu unaona unapata matokeo. Ila mpinzani, unaona mpinzani kama Yanga, huwezi kupata matokeo kwa ule mpira wa Simba kama umefuatilia blaza, kweli kabisa.
Kesho mnaingia uwanjani kuweza kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Simba tumeizoea kuiona klabu bingwa, sasa tunaiona shirikisho. Tutarajie kwamba sasa hiyo ndoo wanaenda nayo, wanarudi nayo hapa nyumbani.
Ile kombe waliofeli.
Kwenye kurudi na
Ili kombe nani alisema hiyo?
Waliofeli. Ahmed Ally kwamba kipindi kile Yanga na shirikisho alisema kwamba ile kombe ambao shiriki kwamba waliofeli.
Ahmed Ally.
Kwa hiyo sasa hivi wenyewe wamefeli. Au?
Mmefeli.
Hatujafeli.
Kwa kesho mnacheza mchezo
Waliofeli.
wa kutanisha timu zilizofeli.
Yaani kilichopo ndio maana tumesema hivi, tulikuwa tuna kikosi kibovu, lakini kwa sasa hivi kikosi kimerudi kwenye hali yake ya kawaida. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachokiongelea kwamba kwanza, yani kwa sasa hivi hebu wana Yanga wasubirie waone sisi tunachoenda kukifanya kesho pale. Sio Chama, Chama yule ni mzee sasa hivi. Chama ni mzee.
Kwa hiyo kwa saizi tutarajie sasa Simba ikibeba ili taji kwa sababu wenyewe ni wakubwa, wamezoeleka wakishiriki michuano ya kimataifa. Tumezoea kuwaona kwenye CAF Champions League. Sasa tunaona kwenye Confederation. Kwa hiyo tuone hilo kombe wanaondoka nalo au
Hilo kombe sisi hatudharau kombe, liwe dogo liwe kubwa tunacheza nalo. Na ndio maana nimekuambia kwamba time hii tumejipanga. Time
mmejipanga sasa ndio kubeba kombe au mmejipanga kufanyaje?
kubeba kombe tuna
Oh, hili kombe tunaliona Msimbazi.
yani hili wewe tulia ndugu mtangazaji, wewe subiria uone kinachofanyika. Ndio maana nimekuambia kwamba mimi Simba naikubali. Simba ni timu yangu na siwezi kutoka Simba kwenda timu pinzani. Kwa sababu Yanga na yenyewe kuna muda walifika sehemu wakayumba mpaka wakatembeza bakuli, lakini Simba tujatembeza hata bakuli.
Sasa mimi bwana, naomba nimkosoe kitu kimoja. Sasa sisi kweli bakuli tulitembeza, lakini hao wenyewe hatujui shida yao nini ni nini, bakuli hatulioni, ila sasa shida yao hao ni waeleze.
Sasa si ndio watuambie?
Mimi nataka niwaambie shida yao naijua, ila
Kumbe unaijua. Sasa Simba angalia pale, waambie kabisa Simba leo naeleza shida yenu.
bwana Simba, mimi leo naeleza shida yenu mlionayo. Kwanza makocha mnaosajili, angalia Yanga makocha ambao tunasajili wote ni vipara, wana akili. Halafu kitu kingine ukisajili, acha kusajili watu ambao wana marasta. Wewe watu saba wote wana rasta, sio kweli bwana, sio wachezaji, wacheza lege bwana, mnafeli hicho kitu. Hey, bwana mbadilike, wewe mnaangalia mfumo tunaoenda nao. Hata jezi mnabadilisha, mnaandika sanda. Angalia sisi mikato tulionayo jamani. Hey, mbadi kila kitu mnafeli. Jaribu kubadilika ili tuweze kwenda na mfumo na Tanzania yetu ilivyo. Sasa hivi tunamaliza hela za mama sisi. Hata leo tumezihurumia kidogo tu. Hey, tutazimaliza hizi hela. Acha kabisa.
Bro, umepokeaje ushauri?
Yani unajua kwenye wengi lazima na machache yawepo, na kwenye msafara wa mamba na kenge wao wakosi. Hayo maneno tuyaogopi, na ndio maana nimekuambia yani kama yetu ama zao ndoo lazima je.
Sisi ndio maana nakwambia hivi, kwa sasa hivi yani hatubagui kombe lolote. Kwa kuwa sasa hivi kikosi kiko kwenye mfumo mzuri. Kwa hiyo yani sisi hatuna wasiwasi. Kikosi tunakikubali kwa sasa hivi, hatuwezi sio nimempiga naye wewe mwenyewe umeona. Tangia kikosi tumeanza kukiunda. Si unaona kabisa?
Leo piga.
Alompiga nani? We nani mtoto mdogo ambaye hajakuchomekea tu amekuweka wewe.
Sio mtoto mdogo anayejua kuchomekea. Unajua siku ukiwa baba wa familia, mtoto akifanya kosa siku ya kwanza huwezi kumpiga, utamuonya. Sawa? Kosa la pili lazima umuonye, lakini akiweza kosa la tatu hapo ndo unapomuonya. Kwa hiyo kwa yule tulijaribu naye tumtengenezee mazingira, tuangalie kwamba huku mbele na wewe ujue kwamba kuna utamu, sio kwamba Simba tu tukae pale juu. Simba tumekaa pale zaidi ya miaka kitu. Sawa? Yaani Simba tumekaa sana pale. Kwa Yanga kwa maneno yao haya niogopeshi, ila sisi Simba vikombe na sisi tumechukua vingi, unaona. Kwa wana Yanga wala hawezi kunishawishi kwamba nije pale Yanga.
Ila mtangazaji, naomba nikueleze mimi. Huyu bwana tuko naye kati hapa. Yaani hapa alipo yuko joto hapa. Mimi naona naongea mpaka anatetemeka. Yeye mwenyewe mziki anauelewa. Mziki anauelewa. Yaani
Njoo, njoo mtetee, njoo pita hivi, pita hivi umtetee, njoo huku, njoo huku.
anauelewa huyu.
Eh?
Hapo hapo.
Haya sasa, malizia.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuambia ndugu mtangazaji, sisi wana Simba tunajikubali. Yaani kwa sasa hivi timu tulionayo ni nzuri. Yaani kwa kikosi kinachoanza kuundwa sasa hivi na kocha wetu mpya, kwa kweli hiki kikosi mimi nakikubali. Ila sasa kitu kilichopo kwa wanayanga ni kauli moja. Hawa wanatukatisha tamaa. Yaani hawa wanataka watushawishi tuhamie kule. Sasa siwezi kuogopa sababu kikosi kilichopo sasa hivi nitakiogopaje? Ulinikanda sawa, siwezi kukataa. Ngoja nikwambie, nyewe mlikula ngapi? Yanga tushawapiga ngapi? Sawa, sasa na wakati uliotoka.
Sasa bro, unaenda kwa jina kama nani?
Aisee, hapa mimi natambua jina kimtindo.
Naona umepiga tinte.
Tinted kama kaa, sijui si wazee wa tinted black America black Tanzania.
Chama lako chama gani?
Wa mimi mnyama.
Wewe mnyama.
Yeah.
Sasa leo na bahati sana. Huku mnyama, mbele mnyama, hapa pembeni mnyama. Sasa kitu ambacho kinanipa walakini, kuna mashabiki wa Simba wana matumaini na Simba yao. Kuna wengine wameshajikatia tamaa. Brother hapa naona bado wanaiaminia Simba. Huyu naona bado anaona Simba ina safari ndefu kuweza kurudi katika ubora wake. Kwa upande wako wewe unaiona wapi Simba?
Mimi Simba naona iko poa. Tena iko vizuri mno. Kwa sababu sisi tulisambatisha kikosi cha zamani, tumia kikosi kipya. Najua kikosi sasa hivi kinafanya mambo, lazima tuchukue vikombe. Yaani shirikisho hapa tunatoboa, si ligi kuu ni tunatoboa. Yaani sisi hatuna mbwela. Yaani kwa mloko mbwa ubwela.
Ubaya ubwela.
Bwa ubwela. Wewe wacha waweke mbwela zao ila si hatuwazi.
Mwawazi.
Sio vya kawa. Vikombe vya kawa, umeambia vya kawa. Vikombe vya mpira.
Ni nini ambacho kinakufanya wewe uone kwamba Simba msimu huu inaweza ikatoa mataji? Tumeona tumeanzia kwenye ngao ya jamii, mmeshindwa kutoa hilo taji, lakini michezo yenu ya ligi yote mmepata matokeo. Kesho mnacheza michuano ya kombe la shirikisho, na kwa mujibu wa mashabiki hapa wanasema kwamba Ahmed Ally alishawahi kusema kwamba kombe la shirikisho ni kombe lililofeli. Kwa hiyo kwanza tukubali mlifeli.
Sawa, wanavyoona wao, sisi tumefeli. Sasa wanaona wao hivi.
Upande wako wewe unaona
Hatujafeli. Tulikuwa tunaweka mambo sawa.
hilo kombe ni la watu gani?
Hilo kombe tuachie wao kama wanaona ndo wanaweza basi. Yeah.
Sasa wenyewe si wapo Champions League, nyewe mpo Confederation wa Simba. Wewe unaipondea timu au unasema ukweli?
Yaani mimi siwezi kuipondea Simba, maana Simba naipenda. Ila kwa Simba kuchukua ubingwa hapana. Kwa hata ukiangalia aina ya uchezaji wa Simba mpira, Simba icheze mpira ambao kwamba wa kutisha watu, timu inapiga, hapana. Inacheza tu mpira wa kawaida kama KMC. Haina mpira wa kutisha sana Simba. Ni ya kawaida sana Simba.
Sasa hapa anamalizia kwa kutoa nafasi kwa shabiki wa Yanga mmoja na shabiki wa Simba mmoja. Na kitu ambacho tunakizungumzia hapa, nitataja mataji kwa upande shabiki wa Simba nitamuuliza maswali ya Yanga na shabiki wa Yanga nitamuuliza maswali ya Simba. Nianze na shabiki wa nani jamani?
Anza wa Yanga.
Nianze na Yanga.
Wa Yanga.
Nianze na wa Yanga. Brother.
Naam.
Mpaka kufikia mwisho wa msimu Simba tutarajia watapata makombe mangapi?
Kwa msimu huu, yaani hiyo waliochukua Zanzibar ndio hilo tu, hawezi kombe lingine.
Nakutajia makombe hapa. Tunaanza ligi kuu,
Hawezi.
kombe la shirikisho,
Mungu wangu, yaani tena huko ndo kabisa. Huko ndo hawezi wakachukua hata nusu.
FA.
Yaani ni hivi, sasa hivi hawezi wakachukua chochote. Watu wamechukua ngome yao, wameibeba, wamezingira kabisa. Yaani kama ni hivi, ushaona mtu amejenga ukuta, fence amejenga, kaweka na zile nyaya za umeme zile. Watu wamezingira mali zao. Kwa hiyo mtu kuja kuchukua ile mali lazima aje na vifaa vikali sana.
Kwa hiyo ni kombe gani ambalo Simba wataondoka nalo kwa msimu huu?
Yaani hawa bwana kwa msimu huu labda wakija kuchukua nafasi ya tatu kule waje wavae medali basi tu. Wavae vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hata nafasi ya pili kwenye ligi kuu wapi?
Bado Azam anamkalia, simuone kinyonge tu hapa. Azam bado anamlegezea tu. Yaani hapa anamuangalia tu. Bado anampunguzia pumzi tu. Lakini kwa baadaye tunakoenda Azam yuko anapanga mashambulizi, lazima Simba arudi nafasi ya tatu kama kawaida yake.
Sawa. Brother, tumalize wewe shabiki wa Simba. Kombe la ligi kuu.
Yaani ndio maana nimekuambia hivi, kama unakumbuka ile kauli ya kwanza, ili swala la mpira bana huwa lina mambo matatu. Kuna kushinda, kupigwa na kudraw.
Sasa hapa tunachozungumzia, wewe unatoa tu maoni yako kupitia Simba na Yanga. Yaani wewe Usi amezungumzia timu yako, amesema haioni ikibeba kombe lolote. Sasa tunarudi kwa Yanga. Ligi kuu wanabeba wabebi?
Kwa kweli ligi kuu kwa time hii Yanga inabidi watusamee. Lazima tu yani hawezi kubeba time hii kwa hiki kikosi ulicho nacho Simba.
Hawabebi.
Kweli Yanga ni kawaida, unajua niongea yangu mimi huwa sina mambo mengi na mambo mazuri hayahitaji nini haraka. Kwa hiyo Yanga time hii kwa kweli wajipange.
Azam Federation Cup
Hiyo ndio ni ya kwetu.
nao hilo kombe mnabeba.
Yaani nakwambia hivi, hawezi kubeba.
Kwa Yanga abebi.
Yaani Yanga hawezi kubeba hiyo ndoo. Yaani huyo labda achezee nafasi ya nafasi kama ya pili. Ya pili anaweza kachezea pale. Sababu na Azam sio, sababu kilichopo ndio nakwambia hivi, na nakuomba haya maneno unayotoji leo.
Kwa mtacheza finali.
Hii ngoma yaani ngoma kabisa.
Basi ahidi kabisa.
Kitu tunachokiongea sisi wana Simba hapa kwamba Yanga, haya maneno yanayoongea leo kwamba siku ikifika nani bado si ligi imeanza. Kwa kama ligi imeanza, nachokiomba ni kitu kimoja. Sawa? Kama ligi imeanza, naomba sasa hiyo siku tena kwamba jamani kuna vitu fulani uliahidi. Na imani itakuwepo.
Ndio.
Na mimi ninachokiahidi, yani Yanga hawezi kuwa bingwa kaka.
Wewe unaahidi nini hapa? Kwamba Yanga sio bingwa
Yanga hawezi kuwa bingwa kabisa.
wa michuano ya ligi kuu.
Yani ligi kuu haisahau kabisa.
Na Azam Federation umesema?
Nimekuambia hivi kiongozi, mimi huwa sipindishi, nimenyoka moja kwa moja.
Kwa hiyo ni kombe gani wataondoka nao sasa Yanga?
Yani hapa tunachokiongelea, yani kiufupi, sio kazi ndogo. Yani hawezi kubeba ndoo yoyote, ninachokuambia kiongozi, situpo.
Ni kombe lipi wataondoka nao Yanga?
Yani Yanga time hii haambuliki. Yani unajua sasa hivi wanadanganywa na ile biriani. Hey.
Sikia.
Lazima aongee tu sasa, na yeye lazima ajifurahishe furahishe tu.
Inatakiwa nipate ahadi nzuri ili siku nyingine nikirudi hapa kila mmoja nikute ahadi yake imetimia.
Hapa sawa. Hapa sawa.
Kwa hiyo kwa kila atakaye ahidi
Ndio.
inatakiwa alitimize hilo jambo.
Sawa.
Wewe unaahidi nini?
Mimi bwana, huyu bwana namwahidi kitu hiki. Kitu kimoja tu. Sina mambo mengi na sitaki nimuumize. Sawa eh? Mimi nimemwambia kwamba kombe tunabeba. Sawa? Tunabeba. Yataishia kuliona tu. Tusipolibeba ukirudi hapa mimi huyu bwana nitamkabidhi shilingi 10,000 na chakula cha mchana atakula kwa ajili yangu mimi hapa, bili yangu atakula huyu bwana huyu.
Hapo tunazungumzia kombe gani hilo? Ligi kuu.
Ligi kuu.
Ligi kuu.
Ligi kuu naloliongelea. Mpaka amesema analichukua. Kwa sasa hivi kule mbele nilipo yeye hayupo. Kwa hiyo hawezi akajifananisha na mimi. Kwa hiyo ligi kuu ndo nimemweka, akishinda tu akilibeba ana 10,000 na chakula cha mchana anakula na kinywaji atapata. Tuko hapa.
Utapata chakula na kinywaji.
Yani unajua hilo swala la kula lipo alikuepeki. Swala la kula bana alikuepeki, tunakula.
Sawa, sasa kwa upande wako wewe unamwahidi nini yani?
Lakini sasa kwa upande wangu nachomwahidi huyu jamaa, unajua hapa inabidi tufike sehemu tukue.
Mimi nachoahidi hapa, kama unavyoona hapa tuna runinga yetu hii hapa. Mimi tusipobeba ligi kuu, mimi nitalipia kingamuzi kikisha kile nitakilipia tena ambacho ni shilingi elfu ishirini na ngapi? 28,000. Na hiyo nimeiahidi kabisa. Yaani Yanga akibeba ligi kuu, mimi nitalipia kifurushi cha mwezi mzima 28,000.
28. Hayo ni maneno ya mashabiki. Wametambishiana hapa na wamepeana ahadi, na mimi kazi yangu nitakuja kuona kama hizo ahadi zimetimia kwa pande zote mbili. Oya wanangu, Yanga si wameshinda leo? Sasa mazi sikile shangwe fulani ndio tunaondoka hivyo. Tunaondoka basi penye shangwe.
Hawawezi kuwa na shangwe.
Yeah.
Yaani Yanga hawezi kuwa na shangwe.